Mungu wetu ametupa nafasi nyingine leo ya kujifunza neno la Mungu. Na leo nitazungumzia tofauti ya mwanaume na mwanamke katika macho ya Mungu. Ipo mitazamo mingi hapa duniani ambayo inaweza kutueleza mambo mengi kuhusu mwanaume na kuhusu mwanamke. Hata tunadai mambo mengi sana yafanyike katika dunia hii. Lakini vizuri tukatambua msingi wa neno la Mungu na Mungu alikusudiaje na Mungu amependa mwanaume au mwanamke waweje katika maisha yao. Tunaposoma maandiko, wengi wetu tunajua neno la Mungu limesema kwamba na tuumbe mwanadamu au na tuumbe mtu kwa mfano na sura yetu. Mungu alipokaa mbinguni kwa ajili ya kupanga kumuumba mwanadamu alisema hivyo. Na utaona kwamba katika uumbaji hakushindwa kumuumba mwanaume na mwanamke, lakini Mungu alipenda kutangulia kumuumba mwanaume wakati alipoumba dunia hii. Na kwa nini? Ni kwa sababu mbinguni kule kimsingi hakuna kuzaa, hakuna kuoa, maisha ya kule yako katika kama mwanaume alivyo peke yake. Na hivyo Mungu alimuumba kwanza mwanaume kwa makusudi maalum. Na ukisoma Korinto wa kwanza 11 mstari wa 7 hadi 11 anasema, kwa maana kweli haimpasi mwanaume kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano na utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume. Maana mwanamume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanamume. Wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika, walakini si mwanamke pasipo mwanamume, wala mwanamume pasipo mwanamke katika Bwana. Mtumishi wa Mungu alielezea kufafanua kile ambacho Mungu alikifanya katika kitabu cha Mwanzo, na akasema hapa kwamba haiwezi, mwanamume anamhitaji mwanamke na mwanamke anamhitaji mwanamume. Lakini katika msingi wa neno la Mungu ni kwamba mwanamume ni mfano wa utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni mfano ni utukufu wa mwanamume. Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba mwanamume, na kama unavyoona kule mbinguni kwamba jina Mungu hakushindwa pia kuwa na nyuta name, lakini alipenda kuitwa Baba. Mungu alipomtuma Yesu Kristo duniani kuja kama mwanadamu, alimtuma mwana na hakumtuma mwanamke. Angeliweza kufanya hivyo, lakini hii inatuonyesha kwamba kwa sababu kule mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa, na hapa duniani Mungu alikusudia aanze kumuumba huyu mwanadamu mwanaume, na kisha ndipo baadaye akaweza kutafuta msaidizi kwa ajili yake. Kimsingi Adamu aliumbwa kwa udongo, lakini mwanamke yeye aliumbwa kwa ubavu au kwa mwili wa Adamu. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi sana kuyaelewa. Mungu hakushindwa wote kuwaumba kwa udongo, lakini alikuwa na sababu za msingi ili kuhakikisha kwamba utawala unaeleweka hapa duniani kwa kuwa na mmoja ambaye ametangulia. Ndivyo ilivyo hata katika ofisi zetu na katika majukumu yetu ya kila siku, kwamba hata kama watu wote wangekuwa na uwezo sawa, lazima atangulie mmoja awe ndiye ana nafasi fulani, ili kusababisha kuwe na order, kuwe na utaratibu na mambo yaweze kwenda vizuri. Katika Mwanzo 2:21 hadi 23 anasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama pahali pake. Na ule ubavu alioutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kimsingi sio Mungu aliyemuita mwanamke kwamba awe jina lake au awe mwanamke, isipokuwa yeye alipomaliza operation yake alimleta kwa Adamu, na Adamu ndiye aliyetamka kwamba wewe sasa ni mwanamke, na mwanamke maana yake ni wewe umetokana na mwanamume. Na kwa maana hiyo ni muhimu sana kuelewa kwamba Mungu alipomuumba Adamu na baadaye akaona kwamba huyu mtu anahitaji msaidizi, ndipo alipoleta hali ya kuwa na usingizi mzito ili aweze kumuumba kutokana na Adamu. Na alifanya hivyo ili kwamba Adamu aone upungufu, kwa sababu kama wote wangeumbwa kwa udongo moja kwa moja, hakuna Adamu hangehitaji chochote, hangeona kwamba anahitaji mtu yoyote amsaidie. Lakini Mungu alitengeneza upungufu kwanza kwa Adamu ili umsababishe kwamba aone kwamba anamhitaji huyo mtu, na ndipo alipomuumba na kumuamsha sasa Adamu. Adamu alipomtazama mwenyewe ndipo akasema, wewe ni mfupa katika mfupa wangu, ni nyama katika nyama yangu, na akasema wewe utaitwa mwanamke. Kwa Mungu alikusudia hivyo kwa makusudi yake maalum, na akamleta yule mwanamke kwa Adamu. Adamu mwenyewe ndiye akataja hivyo, umetokana na mwanamume. Kwa hiyo kimsingi mwanamke ametokana na mwanamume. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo alipoeleza hapa mwanzo tuliposoma katika kitabu cha Wakorinto akasema kwamba mwanamume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke ndiye aliyetoka katika mwanamume, na wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke ndiye aliumbwa kwa ajili ya mwanamume. Kwa hiyo ni muhimu sana katika maisha yako kujitambua katika utaratibu huu wa Mungu alioufanya mwenyewe. Kwa hiyo imempasa mwanamke aonyeshe kumilikiwa kichwani, aonyeshe Kumilikiwa kwa ajili ya malaika, si kwa ajili ya dini, si kwa ajili ya mtu. Watu hawafuniki vichwa kwa ajili ya dini wala kwa ajili ya ibada, bali kwa ajili ya kuonyesha kumilikiwa, kuonyesha kwamba wako chini ya utawala na kwa ajili ya malaika. Malaika anapenda akiwaona wanawake waketi katika hali hiyo, hasa wanapokuwa wakimuomba Mungu na wanapokuwa wakimtumikia Mungu. Lakini pengine unaweza ukadhani ni taratibu za kidini, lakini si taratibu za kidini. Hizi sio taratibu za kidini, taratibu maalumu ambazo ni Mungu mwenyewe aliziweka kwa ajili ya utukufu wake. Na hapo hapo akasema pia kwamba kwa vyovyote vile mwanamume anamhitaji mwanamke na mwanamke anamhitaji mwanamume katika Bwana. Kwa hiyo mwanamke aliumbwa kwa lengo la kuwa msaidizi, au kwa lugha, kwa neno ili msaidizi lilivyotumika katika asili ni Ezer Kenegdo. Maana yake ni msaidizi anayefaa, suitable partner. Mungu alikusudia mwanamke awe ni mtu ambaye anasaidia, mtu suitable helper ambaye ataweza kuwa msaada kwa mtumishi katika kazi ile ambayo Adamu amepewa. Alikusudiwa awe ni msaidizi wa majukumu ambayo Adamu amepewa kuyafanya. Na hili ni neno la msingi sana na jambo la muhimu kulifahamu, kwa sababu katika Mwanzo 2:18 anasema Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, wa kumcompliment, wa kumkamilisha. Hilo ndio kusudi la Mungu la kusababisha aweze kumpata huyu wa kuweza kumsaidia. Kwa hiyo Mungu hakushindwa kuwafanya wote wawe na majukumu ya kutawala. Alihakikisha Adamu anampa majukumu mbalimbali kwanza, na ndipo baada ya muda fulani ndipo akasema sasa nataka kuweza kuumba mwanadamu, mwanamke maalum kwa ajili ya kumsaidia. Hili neno Ezer Kenegdo ambalo lina maana ya msaidizi halina maana kwamba ni mnyonge. Lina maana ya mtu ambaye ana msaada mkubwa sana kumuokoa, kumnusuru, kumsaidia huyu mwanamume. Na ndio maana shetani kwa kutambua hilo akahakikisha anapitia kwa huyu ambaye amepewa kazi maalum nyeti ya kusaidia. Na hili neno msaidizi aliko kama kilivyo kwenye maofisi tunaposema fulani ni msaidizi. Hili ni neno lenye maana tofauti, lenye maana ya mtu ambaye amepewa neema ya pekee pia ya kusaidia. Ndio maana utaona kwamba wanawake wana neema ya kipekee ya kusaidia. Wako wana intuition, wana uwezo wa kuona mambo na hatari mbalimbali zilizoko mbele ambazo hata hajui sababu yake ni nini. Anashangaa bila kutegemea tu ameelewa kwamba huyu mtu sio mzuri ambaye tunashirikiana naye. Lakini wako multitasking, wana uwezo wa kuweza kufanya mambo mengi sana kwa wakati mmoja. Hayo yote Mungu aliwapa uwezo huu kwa lengo la kusaidia ili kwamba huyu mwanaume asimame katika majukumu yake ya usimamizi ili mambo yaende vizuri. Lakini Roho Mtakatifu pia anaitwa Parakletos, ni msaidizi. Kwa hiyo haina maana kwamba Roho Mtakatifu kuitwa msaidizi basi ana hadhi ya chini, hapana. Hiyo inatuonyesha kwamba hili neno kusaidia halina maana ya unyonge, lakini ni vizuri mtu kujitambua kwamba yupo katika kusaidia. Wana uwezo wa kipekee. Utambue uwezo uliopewa ambao ni kwa, na kukubaliana na mpango wa Mungu ambao amekusudia. Maana wakati mwingine unaweza ukaingia katika majukumu ya mwanamume ukaacha majukumu yako, na mwanamume anaweza akaacha majukumu yake akaingia kwenye majukumu mengine. Sina maana wasisaidiane, lakini vizuri kila mtu kutambua na kukubaliana na vile Mungu alivyoumba mwanadamu kwa malengo maalum. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu yeyote anapokuwa amepewa majukumu fulani ambayo kwa kawaida sio ya upande wake, ajiridhishe kwamba ni Mungu ameruhusu hivyo. Maana kuna wakati Mungu anaweza kutenda kama apendavyo, lakini ni vizuri kila mtu kutambua kwamba ana wajibu huo. Tumefika mahali ambapo kuna watu ambao wanamtumikia Mungu na wameacha majukumu yao kama baba, majukumu yao kama mume, wamezama kwenye utumishi na kujisahau. Na kuna wengine nao wamesahau majukumu yao kama mke, ameingia kwenye majukumu ya huduma na kuona kama mtawala badala ya kutambua kwamba kwa asili yeye ni msaidizi ambaye amepewa majukumu maalum na Mungu na anapaswa kuyatambua hata kama ana nafasi gani na hata kama ana majukumu gani yaliyopewa na cheo gani, asisahau kwamba hilo ni jukumu maalum ambalo Mungu alimuweka na kumleta hapa duniani kwa kusudi hilo. Unaposoma Wakorintho wa kwanza 11:3 anasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Wako watu ambao tumeendelea kufundisha watu haki sawa bila kuelewa kwamba ni kweli hakuna mtu anayepaswa kumuonea mwenzake, lakini bado Mungu ameweka utaratibu wake. Mtumishi wa Mungu alipoandika ujumbe huu, na yeye pia katika Agano Jipya hakushindwa kusema mwanamume na mwanamke wote ni hivi, lakini ametangulia kusema mwanamume kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, lakini hakusema kichwa cha kila mwanamke ni Kristo. Amesema kichwa cha kila mwanamume ni Kristo. Maana yake ni kwamba hata kama mume ni kichwa, lakini lazima afuate taratibu, atazame juu na kumtazama Kristo huko juu yake. Kwa hawezi kuwa mtawala wa kuonea, hawezi kuwa mbabe katika ndoa yake wala katika familia yake. Lakini tukubaliane kwamba kichwa cha kila mwanamume ni Kristo na kichwa cha mwanamke ni mwanamume.
Na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kwa hiyo ni vizuri kuusimamia utaratibu huu kama tunataka kuishi katika mpango wa Mungu na kuepusha migogoro ambayo inaendelea kutokea katika dunia hii kwa sababu ya kutaka kufanya mambo kama tunavyotaka sisi wanadamu na kusahau neno la Mungu limesemaje. Unajua, ni muhimu kufahamu kwamba hata katika mavazi tu Mungu anapenda kwamba mwanamume avae mavazi ya kiume na mwanamke avae mavazi ya kike. Na hili neno halionyeshi kwamba Mungu anataka hayo kwa sababu mtu anatembea barabarani au kwa sababu ya mwanadamu au kwa sababu ya mtu fulani. Ni yeye Mungu anapokutazama anataka ukubaliane na kwamba Mungu amekuumba kwa jinsi hiyo kwa kusudi maalum. Mungu anafurahi anapokuona kwamba hutaki kuonekana mwanamume wakati wewe ni mwanamke na hutaki kuonekana mwanamke wakati wewe ni mwanaume. Na ndio maana Kumbukumbu la Torati 22:5 anasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Ukisoma andiko hili wengi wanaweza kafikiri ni taratibu zinazowekwa kwenye kanisa, zinazowekwa kwenye majukumu mbalimbali. Ukweli ni kwamba Mungu anapokuona hata kama uko peke yako mwanamume chumbani, hafurahii kukuona umevaa sketi. Kwa hiyo ni muhimu katika maisha yako kuelewa kwamba andiko hili halina uhusiano wowote na taratibu za wewe kutembea barabarani, kuwa kanisani, kuwa mahali fulani. Kila unapokuwepo Mungu anataka ujikubali kwamba wewe ni mwanamke, wewe ni mwanaume. Unapofanya mambo ambayo yanamkosoa Mungu, yanakubadilisha utake kuonekana kama mtu mwingine kuliko alivyokusudia, unajiingiza katika tatizo la mgogoro mkubwa na Mungu wako aliyekuumba. Mungu hakushindwa kukuumba wewe uwe kiumbe wa mbinguni. Ungeumbwa kiumbe wa mbinguni, ungeenda mbinguni ukabaki kule ambako hakuna kuoa wala kuolewa. Ndio maana walipomuuliza Yesu kwamba sasa mtu huyu ambaye ameoa akafa, akaoa akafa, kule mbinguni atakuwa yeye itakuweje kule? Akaambiwa mbinguni watu wataishi kama malaika, hakuna kuoa wala kuolewa. Kule ni kama tu mwanaume ambavyo aliumbwa, hawezi kuzaa mwanaume peke yake kama Adamu alivyoumbwa. Kwa hiyo ni muhimu utambue vizuri mpango wa Mungu alivyoufanya hapa duniani kwamba ana makusudi gani. Yako mazingira mbalimbali ambayo Mungu anaweza akaruhusu mambo fulani yatokee, kwamba wewe umepewa huduma na majukumu kama vile ya mwanaume. Hilo ni Mungu sasa ambaye unapaswa kumtazama. Ujiridhishe kwamba kweli unachokifanya ni Mungu alikusudia hivyo. Maana kweli yako mazingira fulani ambayo Mungu anaweza kufanya tofauti kama hakimu. Lakini kama nafasi ipo ya kutenda, tenda kama Mungu alivyoagiza katika neno lake. Akikuelekeza tofauti, yeye Mungu anajua atakaye hukumu siku ya mwisho. Kwa hiyo hatuwezi kupingana na hilo. Lakini hakikisha kama hujaisikia sauti ya Mungu maalum, unasimama katika majukumu yako kama mwanamume. Na ndio maana utaona kabisa kwamba hata wanawake na wanaume wote wanapokuwa wana kazi, wana ajira, wana fedha, utaona kwamba mwanaume ni rahisi sana kumlaumu mwanamke kwamba fedha yake mbona hatuoni ikisaidia familia. Ana mshahara mkubwa, lakini bado kwa kila kitu au vitu fulani anapenda, anafurahia kuona mwanamume ndiye anayelipia, ndiye anayegharamia. Yeye anafanya mambo yake mengine. Na hili sio kwamba ni kosa, ni kwa sababu waliumbwa hivyo kwamba huyu mwanamume yeye amsaidie mwanamume. Na kwa hiyo anashindwa wakati mwingine kujiona, hata kama atatafuta kwa namna yote awe mtawala, kuna mahali anafika anatamani kwamba asaidiwe, anapenda katika hali fulani itokee katika maisha yake. Kwa hiyo ni muhimu uelewe, wengi tunapenda kusema hivi, lakini mwizi wa msalabani wengi tunapenda kuzungumzia kunukuu hapo kwamba mbona yule ameenda paradiso, ameenda mbinguni, wakati wengine wanasema wakati hajabatizwa, wakati hatuna uhakika kwamba maisha yake yalikuwaje kabla ya hapo. Pengine alikuwa ni mtu ambaye amemwamini Mungu vizuri na hata akabatizwa, lakini akarudi nyuma. Lakini vile vile hata kama hakuweza kubatizwa kama wengine, je, wewe uko msalabani? Je, umepigiliwa misumari msalabani? Timiza wajibu wako katika yote unaweza kuyafanya, wala usitumie kesi ya mtu mwingine ambaye hukumu yake ilichukuliwa vile kwa sababu za msingi za mazingira yake. Kwa hiyo lakini ni muhimu pia tusisahau maelekezo yote yaliyotolewa kuhusu mume na mke, mengine yametolewa kabla ya anguko na mengine baada ya anguko. Kwa hiyo tuzingatie ile kwamba dunia baada ya Adamu kuanguka na Hawa yalitolewa maelekezo tofauti mengine ambayo hayo ni muhimu kuyazingatia. Adamu aliambiwa ya kwake na Hawa aliambiwa ya kwake. Kwa hiyo ni muhimu katika maisha yako kutambua kwamba Mungu alifanya hivyo. Na ndio maana ukisoma katika Mwanzo 3:16 Biblia inasema, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, na kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Hili ni tamko ambalo Mungu alilitamka baada ya dhambi kuingia duniani, ikionyesha kwamba hitaji kubwa la mwanamke litakuwa kupendwa na mwanamume. Litakuwa ni hitaji kubwa ambalo litakuwa linamsumbua kwamba mbona nafanyiwa hivi, mbona sipendwi.
Lakini mume naye atakuwa na shauku kubwa ya kutawala mwanamke. Kwa hiyo ni mambo ambayo utaona kwamba ndio maana katika kitabu cha Waefeso 5:33 neno la Mungu linasema, lakini kila mtu na ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Kwa nini mtumishi wa Mungu anasema hivi? Kwa nini asiseme kwamba pia mwanamume apendwe? Amesema mtu ampende mkewe. Sio kwamba mwanamume hahitaji kupendwa, lakini hitaji kubwa la mwanamke, kama ambavyo kwenye Mwanzo neno la Mungu lilitamka, ni kwamba yeye mwanamke sasa anahitaji, anasema tamaa yako itakuwa kwa mumeo. Atakuwa ni jambo zito linalomsumbua, anahitaji hilo la kupendwa. Na ndio maana akasema timiza sasa majukumu hayo, umpende mke wako kama nafsi yako. Lakini kwa sababu mwanamume naye atatafuta kutawala, ametengenezwa sasa aweze kutawala. Biblia inasema mke asikose kumstahi mumewe. Utaona kwamba mume hata afanyiwe kitu gani, kama mke huyo amheshimu, kama mke huyo hamheshimu, hata kama ajitahidi kufanya mambo gani, haina maana yoyote kwake. Kikubwa anachokihitaji mwanamume ni heshima na kwamba huyu anamtii. Na hilo ni la muhimu sana kuelewa, kwa sababu hiyo iko ndani ya mioyo kabisa, haikwepeki. Kwa hiyo tusiongeze wala kupunguza kitu chochote katika neno la Mungu kwa makusudi. Tuache Mungu mwenyewe siku ya mwisho atahukumu kama alivyokusudia. Ni wajibu wetu sisi kuhakikisha tunasimamia neno la Mungu kama lilivyo. Ufunuo 22:18 na 19, namshuhudia kila mtu ayasikie maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yoyote akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Mtu yoyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Kwa Mungu akusaidie katika maisha yako, usiongeze wala usipunguze. Iko siku ambayo tutasimama mbele za Mungu. Hatutakuwa mbele ya viongozi wetu wa dunia hii, wala askofu, wala kiongozi wa serikali, wala mtu gani. Kila mtu iko siku tutasimama na kujibu mbele za Mungu kwamba wewe uliishije katika namna Mungu alivyokuumba. Kwa nini hukukubaliana na mpango wa Mungu juu ya maisha yako? Kwa nini ulitaka ulimkosoa Mungu na kutamani ungezaliwa mwanamke na au ungezaliwa mwanamume, wakati Mungu tayari alishakuweka wewe kwenye hali hiyo, utimize majukumu yako katika maisha yako. Mungu akusaidie kuelewa kwamba Mungu siku ya mwisho atatutazama, na maneno hayo wala haikutoka katika kitabu cha Mwanzo wa Agano la Kale peke yake. Mtumishi wa Mungu Paulo ameyasema wazi kabisa kwamba Mungu alitangulia kumuumba mwanamume kisha akamuumba mwanamke akiwa na sababu za msingi, na hivyo lazima tukubaliane na uumbaji wake. Lakini vile vile anatueleza kitu cha msingi sana kwamba mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanamume. Hii haina maana kwamba yeye ni mtu anaonewa kwa mambo fulani. Yako mambo ambayo kweli mwanamke anaweza kudhulumiwa, yako mambo ambayo mwanamume pia anaweza kuonewa, lakini vizuri kuhakikisha kwamba unasimama katika nafasi yako ya kutambua kwamba wewe uliletwa duniani hivyo kwa malengo gani na kwa makusudi gani katika maisha yako. La msingi pia ni kukaa katika kusudi la Mungu na kuhakikisha kwamba watu wanakutana na mtu sahihi ambaye kweli ule ubavu wake uliotolewa pale awe ni mtu anayelingana na nafasi ile. Kuna watu leo wamekuwa na maisha magumu kwa sababu ya kukurupuka na kukutana na mtu ambaye sio kuunganishwa naye kama mtu atakayemkamilisha. Na hilo sasa sio tatizo la Mungu, ni mtu mwenyewe kuto kumsikia Mungu au kuto kumuelewa Mungu na kuto kutambua kwamba yeye ana nini na hana nini katika maisha yake. Mungu akubariki na kutia nguvu katika yote haya katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu naomba neema yako na msaada wako juu ya kila mmoja wetu, kumsaidia kila mtu kutambua kwamba yeye alivyoumbwa hivyo kuna kusudi na Mungu. Kuna mpango maalum uliopanga juu ya maisha yake, na kwamba anapaswa kusimama katika kusudi lako, asitoke katika kusudi lako ulilomkusudia, ili siku ya mwisho asije akahukumiwa kwamba amekataa kukubaliana na wewe. Naomba Mungu utusaidie, kila mmoja atambue wajibu wake na majukumu yake, asiingie katika mambo ambayo hakukusudiwa kuyafanya na kuacha yale ya kwake ambayo ndio atamfanya apate thawabu mbele za Mungu. Naamini utatusaidia tusijisahau kwamba ulituweka hapa duniani kwa kusudi maalum na kwa mpango maalum. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.